Wakati ambapo timu ya Simba Sports Club imekuwa kikiwasha dhidi ya Coastal Union Mangush Wagosi wa Kaya katika mchezo wa Azam Confederation Cup. Cesar Manzoki ambaye ni raia wa Kongo alikuwa akitumikia klabu ya Vipers FC ya pale nchini Uganda, alikuwa akinolewa na kocha Roberto Oliveira Robertinho. Cesar Manzoki ambaye ametua jijini Dar es Salaam kwa shughuli zake binafsi ikiwemo mapumziko, ameonekana katika dimba la Benjamin Mkapa akiongozana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Try Again Abdalla. Cesar Manzoki katika nyakati tofauti tofauti alionekana akiwapungia ishara mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba ambao nao hawakusita kuitikia wito kwa kumpungia, na picha zake kama zinavyoonekana basi zikaweza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, ambapo mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi wameweza kufurahishwa na ujio wake. Na nikukumbushe tu Cesar Manzoki dili lake la kutua kwa wekundu wa Msimbazi liliweza kushindikana ile kuwa ni msimu huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambako ni 22-23 mwezi wa sita. Lakini pia katika dirisha dogo la usajili wake ulishindikana kutokana na kwamba alikuwa bado ana mkataba na Vipers FC ya pale nchini Uganda na dau lake lilikuwa ni nono. Lakini kinachoonekana mpaka sasa ni kwamba kuna hatihati kwamba ameshamaliza mkataba wake na Vipers FC na muda wote labda tutegemee kwa msimu ujao, Mwenyezi Mungu akijalia, tutamuona akiwa amevaa jezi ya nyekundu na nyeupe, akiwa ni mnyama akiwa ni Simba, akiwatumikia wana Lunyasi Simba Sport Club kama ambavyo mapenzi ya wanachama wa Simba wanavyotaka, pia na mapenzi yake mwenyewe yakionekana kuwa makubwa kwa wekundu wa Msimbazi kama wenzake wakina Jean Baleke ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wakina Chris Mugalu walifanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Deukanda na wengine wengi. Nikukumbushe tu uendelee kupata update zetu ambazo tumeamua kusogezea kila siku hapa.